Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida juzuu ya 3. Leo tupo katika somo nambari 15. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema Tarikhu Tabai Albarid, historia ya stempu ya posta. Tarikhu Tabai Albarid, historia ya stempu ya posta. Na hayo maneno ya juu kama vile tulivyoeleza katika darsa za nyuma kwamba tukilisoma hili somo ndio tunakuwa tumeyasoma hayo maneno yote ya juu. Anasema yuhka, inasimuliwa, anna jawaban, hakika ya mtalii, inkilizian, Muingereza, ismuhu, jina lake Rula Handal, jina lake ni hilo Rula Handal. Kana, alikuwa, yajulu, akitalii au anazunguka. Kana yajulu, alikuwa akizunguka au akitalii, fi shamali biladi al-Ingiliz, kaskazini mwa miji ya Uingereza. Fattafaqa, ikawafiki, annahu, hakika yake, qadima ila nuzul, amefika katika gesti, yuqimu bihi, atakayokaa ndani yake, yani ndani ya gesti hiyo. Kwa ikatokea katika matembezi yake mpaka kufika katika gesti ambayo atakuwa anakaa ndani ya gesti hiyo. Wa idha baridun bibabin nuzul, na ghafla akatokea mtu wa kutoa huduma ambaye alikuwa katika mlango ule gesti. Wa idha baridun, ghafla mtoa huduma, bibabin nuzul, yupo katika mlango wa ile gesti. Kharajat lahu fatatun, ametoka kwake yeye msichana, tatasallamu minhu kitaban, akipokea kutoka kwake kitabu, bismiha, kwa jina lake. Yani kwamba ni kama vile yani kile kitabu cha kulipa huduma ya zile ambazo alizozitumia huyo msichana ndani yake. Falamma nawalaha, pindi alipompa alkitaba, kile kitabu, akhadhat tuqallibuhu, akawa na kigeuza geuza kile kitabu, burhatan, kitambo kidogo cha muda. Thumma raddathu ilayhi, kisha akakirejesha kwake yeye. Wa hiya hazinatun kaibatun, na hali ya yeye ni mwenye huzuni, mwenye kusikitika. Neno kaiba na neno hazina ina maana moja, isipokuwa kaib ni ashaddul huzun, kwamba ile huzuni ya hali ya juu. Na kwa nini kaibun? Kwa kaibun ni mwenye huzuni, lakini ile huzuni ya hali ya juu. Kwa hiya hazinatun kaibatun, na hali ya kwa ni mwenye huzuni. Au unaweza kusema wa hiya hazinatun kaibatun, na hali ya kwa ni mwenye huzuni, mwenye kusikitika. Kwa hiyo kama nilivyosema kaib na maana ya hazin ina maana moja, lakini neno kaib inakuwa ni ile huzuni hali ya juu. Ndio watu tunaweza tukasema wa hiya hazinatun, na hali ya kwa ni mwenye huzuni, kaibatun, mwenye kusikitika. Wataqulu, na anasema innaha, hakika yeye, kanat, alikuwa, tataraqabu wuruda dhalika alkitab, anangojelezea kuja kwa kile kitab, min akhiha, kutoka kwa kaka yake au kutoka kwa ndugu yake, bifarighi sabri, kwa subira kubwa. Walakinaha, na lakini yeye, la tastatiu akhdhahu, awezi kukichukua, liajziha, kwa kushindwa kwake, an dafi ujratihi shilinan, kutoa malipo yake kwa shilingi. Faathara dhalika fi nafsi aljawab, likaathiri jambo hilo katika nafsi ya yule mtalii, taathiran adhima, taathiran shadidan, uathiriji mkubwa. Wataharakat fihi, na ikatikisika ndani yake, atifatul hanan, hisia ya huruma.
au hisia ya upendo. Wataharakat fihi, na ikatikisika ndani yake atifatul hanan, hisia ya upendo au hisia ya huruma. Fanaqada albarida shilinan, akampa yule mhudumu shilingi. Wa akhadha minhu alkitaba, na amechukua kutoka kwake yeye kitabu. Wadafa'ahu na ila alfatat, na akampa au akakitoa kile kitabu kwa yule msichana. Walamma dhahaba albaridu, na pindi alipoondoka yule mhudumu wa ile gesti, qalat alfatatu liljawab, alisema yule msichana kumwambia yule mtalii, laqad ja'alta ihsanaka abathan ya maulai, kwa hakika umejalia wema wako ya kuwa ni upuuzi au kuwa ni mchezo, wewe bwana wangu. Laqad ja'alta ihsanaka, kwa hakika umejalia wema wako, ihsani yako, abathan, kuwa ni mchezo au kuwa ni upuuzi, ya maulai, ewe bwana wangu. Fa inni, hakika ya mimi, muttafiqatun ma akhi, ni mwenye kukubaliana pamoja na kaka yangu, ala rumus, juu ya alama ambazo yaktubu ala alghilaf, anaziandika juu ya lile ganda la kile kitabu. Alghilaf ni ganda la lile kitabu. Udrika minha, hufahamika kutokana na ganda hilo, qasdahu, kusudio lake. Udrika minha, hufahamika kutokana na ganda hilo lililoandikwa, qasdahu, kusudio lake. Walaisa fi dakhili dharfi shay'un, na hakuna ndani ya bahasha chochote. Fa idha jaa albaridu, pindi atapokuja yule mtoa huduma, akhadtu minhu alkitaba, ninachukua kutoka kwake kitabu, kama raaita, kama ulivyoona. Waqallabtuhu qalilan, na ninakigeuza kidogo. Thumma radadtuhu ilayhi, kisha ninakirejesha kwake yeye. Wa ana atasannau alasaf, na mimi ninajifanya ni mwenye huzuni. Wa ana atasannau alasaf, na mimi ninajifanya ni mwenye huzuni. Falamma ikhtala aljawab fi nafsihi, pindi alipokuwa faragha yule mtalii mwenyewe. Falamma ikhtala aljawabu binafsihi, pindi alipokuwa faragha yule mtalii mwenyewe, yani amejitenga mwenyewe. Akhadha yufakir, akawa anafikiria, fi tariqatin, katika njia ambayo tamna'u mithla hadha alghish, inayozuia mfano wa utapeli huu, ghishi hii. Fartaa, akaonelea, an tudfa ujratul barid, ulipwe ujira wa yule mhudumu, muqaddaman, kwa kutangulizwa. Wa an tanqusa shay naqsan adhiman, na upunguzwe upunguzwaji mkubwa. Wa an tanqusa, na ipungue, naqsan adhiman, upunguaji mkubwa. Likai la yanshaa anha, ili isianzikane kutokana na jambo hilo mashaqqatun, uzito, lilfuqarai minan nas, kwa mafukara katika watu, kwa mafukara katika watu. Wabidhalika, na kwa sababu hiyo, takthuru lmukataba, unakithiri uandishi, wa yazidu dakhlu lhukuma, na linazidi pato la serikali. Walamma kashafa ulil amri biraihi, na pindi walipoifungua viongozi rai yake, raqa ladaihim, ilikuwa laini kwa wao, wastahsanuhu, na wakaiona nzuri, yani rai yake kwamba ni rai nzuri. Thumma amdahu, kisha wakaipitisha. Wanusiba, na akachaguliwa au akateuliwa au akapewa cheo Rulahandal, huyu Rulahandal namusan, kuwa ni sekretari limudiri albarid. Namus ni sekretari yule sahibu sirri rajul, mtu ambaye anahifadhi siri za mtu anaitwa namus. Kadhalika hili neno namus katika lugha lina maana nyingi, miongoni mwa maana zake kadhalika namamu mufsid, yule mtu ambaye mbea mwenye kufanya ufisadi anaitwa kadhalika anaitwa namus. Kadhalika kadhab. Kwa hiyo maana ya neno namus katika lugha lina maana nyingi, lakini maana yake ya hapa ni sekretari, yule sahib katibu sir, yule mwandishi wa mambo ya siri ya mtu. Kwa nusiba, na akapewa cheo, wakateuliwa huyu Ruhandal, akapewa cheo huyu Ruhandal, wa nusiba, na akapewa cheo Rulahandal, huyu Rulahandal namusan, kuwa ni sekretari limudiri albarid, wa mkuu wa yule au mkuu wa posta, limudiri albarid, wa mkuu wa posta wa yule muhudumu. Mukafatan, kuwa ni malipo, lahu, kwake yeye, ala badii ra'yihi, juu ya uzuri wa rai yake, maoni yake. Walikai ya'mala huwa, na ili afanye kazi yeye, fi infadhihi, katika kuipitisha. Fatawalla al-amala bilhimma, akaitawalia ile kazi kwa umuhimu zaidi. Wastumilat tawabi'u albarid, na zimetumika zile stempla za posta, awwala marratin, mara ya kwanza, fil yawm al-ashir, katika siku ya 10, min shahri Yanair, katika mwezi Januari sana, mwaka 1840, mwaka 1840. Fanajaha al-amal, ikafaulu ile kazi au ikapata faida ile kazi, najahan adhiman, ufaulu mkubwa. Hatta balagha, mpaka ikafikia adadu rasail, idadi ya zile barua, fi 10 sinin, katika miaka 10, akthara zaidi, min 5 adhaf, kuliko mara tano ya zaidi, makana ya vile ilivyokuwa. Akthara min 5 adhaf, akthara zaidi, hatta balagha adadu rasail, mpaka ikafikia idadi ya zile barua, fi 10 sinin, katika miaka 10, akthara zaidi, min 5 adhaf makan, kuliko tano ya zaidi ya vile ilivyokuwa, yani kuliko mara tano na zaidi, min 5 adhaf, kuliko mara tano na zaidi, makana ya vile ilivyokuwa. Thumma stamalat Faransa, kisha wakatumia Wafaransa at-tariqa ainaha, njia hiyo hiyo, min awwal Yanair, tangu kuanzia mwezi Januari sana mwaka 1849, kuanzia mwaka 1849. Watabaatha biladu al-Alman, na wakaufuatishia wao miji ya Almania sana mwaka 1850, mwaka 1850. Wantasharat min dhalika alhin, na ikaenea min dhalika alhin, tangu kuanzia muda huo, fi jamii alaqtar almutahadhira, katika pande zote zilizopo. Naam, darsa ifuatayo nambari 16, na hayo maneno ya juu kama tulivyoeleza. Yajulu, anazunguka. Nuzulun, gesti. Ajzun, kushindwa. Atifatun, hisia. Abathun, mchezo wa upuuzi. Atasannau, ninajifanya. Kasifun, kasifun ni mtu ambaye mwenye huzuni. Araqa, imekuwa laini. Amdha, amepitisha. Namusun ni sekretari, yule mwandishi wa mambo ya siri. Darsa nambari 16, al-uruzu, mpunga. Al-uruzu, mpunga, habun saghirun, ni nafaka ndogo au ni punje ndogo, abyadhu, nyeupe, yutakhadhu taaman, hufanywa kuwa ni chakula, fi kathiri min albilad, katika miji mingi. Wa tambutu alhabba, na inaota ile punje, fi qishrin saghirin, katika ganda dogo. Fatushbihu habbat alqamh, inafanana na punje ya ngano, fi shaklihi, katika umbile lake. Wa nabatuhu, na mche wake, saghirun, ni mdogo, lahu waraqu, una jani, mustatilun, refu, kalkhilal, kama vile mnomboti. Kalkhilal, kama vile mnomboti. Mnomboti mathalan katika mnazi au katika mmea ni lile jani ambalo linakuwa linachomoza pale katikati, kama kwenye mnazi yale makuti ya juu kabisa yale ya katikati, au kama kwenye mtende au kwenye mchekichi yale makuti ya katikati pale kabisa ndio inaitwa nini? Mnomboti. Au kama kwenye jani au kwenye mmea, kwenye mti, lile jani ambalo linakuwa lipo juu kabisa la mwanzoni linakuwa lembamba limechongoka, na inaitwa mnomboti. Sijui kwa lugha ya watu wengine wanahitaji. Kwa hiyo kal khalal, kama vile mnomboti, au nasema kama vile kitu kilichochomoza, kama vile kitu kilichochomoza katika mti hivi. Kwa wanabatu, na mche wake, saghiru, ni mdogo, lahu waraqun mustatiru, na una jani refu, kal khalal, Kama vile mnomboti, kama vile tulivyoeleza mnomboti ni huo. Wala yambutu, na wala hauoti, huo mpunga, ila isipokuwa fil manatiq allati, katika pande ambazo takthuru fiha alharara, linakithiri ndani yake joto, warutubatu ma'an, na rutuba kwa pamoja. Fatara mazari'atan, utayaona fatara mazari'ahu, utayaona mashamba yake, tafihatan bilmani, yenye kujaa maji. Walfallahun, na wakulima, yakhuduna khilalaha, wanajitosa katikati yake. Yukhallisuna al-uruzza, wanausafisha mpunga, mimma khalatahu, kutokana na kile ambacho kimechanganyika nacho, min al-a'shab, katika majani, katika nyasi, majani yale. Walihadha sabab, na kwa sababu hii, yuzra'u, hulimwa, fi Misra, katika mji wa Misri, fi aljihati alqariba, katika pande zilizo karibu, min albahri almutawassit, katika bahari ya Mutawassit, ka Rashid, kama vile sehemu ya Rashid, wa Dimya, na sehemu ya Dimya, majina hiyo, majina ya miji. Wa fil manatiq almujawira, na katika pande zilizo jirani, libuhairat, ya visiwa Alburullus, ya visiwa hivyo Burullus, walmanzila, na visiwa vya Manzila, wa Udku, na visiwa hivyo vya Udku, wa Buhaira Qarun bilqayyum, na ziwa hili la au kisiwa hichi cha Qarun ambacho kipo katika sehemu hiyo inaitwa Qayyum. Wa huwa, na huo mpunga, yuzra'u, hulimwa, bikathra, kwa wingi, fi biladi Sin, katika miji ya China, wal Yaban, na Japani. Wa alayhi al-i'timad, na juu yake kuna tegemeo, fi ghidha'i ammati nnas hunaka, katika chakula cha watu wote huko. Waliziraati al-uruz, na ina kilimo cha mpunga. Waliziraati al-uruz, na kwa ajili ya kulima mpunga, tuhrathu al-ardu, hulimwa ardhi, wa yutlaqu alaiha alma, na uachiliwe juu yake maji, hata yaumuha, mpaka yaenee, wa yatfaha bihi, na yaelee ndani yake. Wa baada naq'i albudur, na baada ya kuziloweka zile mbegu, filma, katika maji, muddatan, kwa muda fulani, tubdharu, humwagwa, fi tilka al-ardi, katika ardhi ile, wa hiya maghmuratun bilma, na hali ya kuwa hiyo ardhi ni yenye kufunikwa kwa maji, alladhi, ambayo yajibu an yusraf, ni lazima yaondoshwe, kulla bid'ati ayyam, kila siku kadhaa, lialla ya'san, ili yasiharibike, fayadhurra binnabati, ikadhuru mimea. Wa ahsan zaman liziraati al-uruz, na muda mzuri zaidi wa kilimo cha ubwabwa cha mpunga, ayyama wafratil miyah, ni kipindi au masiku ya kukithiri maji. Wayabqa fil ardi, na anabakia katika ardhi. Wayabqa fil ardi min 3 ashhur ila 5, kuanzia miezi 3 mpaka 5, hata yudrika, mpaka ikomae huo mpunga. Wayabqa, na inabaki, fil ardi, katika ardhi, min 3 ashhur, kuanzia miezi 3, ila 5, mpaka miezi 5, hata yudrika, mpaka ukomae huo mpunga. Fayuhsadu, uvunwa, bisuqihi, kwa kigogo chake. Thumma, kisha, yudras, ukafuliwa. Thumma yudras, kisha ukafuliwa. Wa udharra, na upepetwa, kama yudharra alqamhu, kama vile inavyopepetwa ngano. Wa baada idh, na baada muda huo, yunqalu, ubebwa, ila almadharib, kuelekea katika sehemu za kukobolea, liikhrajihi min qishrihi, kwa ajili ya kuitoa au kwa ajili ya kuutoa huo mpunga katika ganda lake. Wa baina nabati alurus, na baina ya mmea wa ubwabwa au mmea wa mpunga. Wa baina nabati alurus, na baina ya mmea wa mpunga, wa nabati alqamh, na mmea wa ngano, shabahun, kuna mfanano adhimun, mkubwa, fi dudurihi, katika mashina yake, ile mizizi yake. Wa fi saqihi, na katika wa fi saqihi tawil, na katika mti wake mrefu, aljawfa, ulio wazi, dhat aluqad, wenye vifundo vifundo. Wa fi awraqihi tawila, na katika majani yake marefu, dhata taraf daqiq, kuna dhata taraf, yenye ncha nyembamba, dhata taraf daqiq, yenye ncha nyembamba. Wa fi awraqihi tawila, na katika majani yake marefu, dhati tarafi ad-daqiq, yani yenye ncha nyembamba. Wala yakhtalifu anhu, na wala itofautiane na hiyo, illa isipokuwa fi anna habbahu, hakika ya punje yake, la yambutu ayoti, fi sumbulatin wahida, katika shuke moja. Wa fi ziraati al-urus, na katika kilimo cha mpunga, Fil aradhi as-sabha, katika fi aradhi as-sabikha, katika ardhi yenye chumvi chumvi. Ihyaun laha, ni kuhowisha kilimo hicho. Ihyaun laha ni kuhowisha kilimo hicho. Liannahu, sababu yake, taksibu min alma, huchuma katika maji, alladhi ambayo yaghmuruha, yanaifunika, yaghmuruha ghiryanahu, huyafunika povu lake, yaghmuruha ulifunika, ghiryanahu, povu lake. Watafqidu, na ukosa, bisarfi, watafqidu, na ukosesha, watafqidu, na ukosesha, bisarfi, kwa kuondosha, juz'an min almilhi, sehemu katika chumvi, alladhi ambayo lau baqiya fiha, lau ingebaki ndani yake, la amataha, ingeifisha, la amataha, ingeiua, yani ingeifisha. Na insha Allah taala tuishi hapa, tutafanya maraja sehemu zenye mishkila, tutauliza, tutakuja kuanzia darsa nambari 17 Ar-Riyah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.